Kwa hiyo juzi nimeona wamekaa kama kinafiki hivi, alafu mtu ajifanye anamwombea sijui msamaha Diamond. Kwani Diamond kafanyaje? Yeye alisema show yangu imeahirishwa, kuna sababu. Hakukuomba uzungumzie show yake, wala sio sababu. Wewe umekaa na mume mwenzio, mngejadili kuhusiana na Brianna kwamba ilikuwaje, katokaje hapa mpaka kwenda Rwanda, naenda kuwa naishi naye. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mwe makini kwenye hivi vitu. Mimi ni msema kweli, na hilo ndio tatizo, naongea ukweli watu wananuna, lakini ndio ukweli bana. Bruce Melody, big up sana. Na
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Huyu ni H Baba. Unamjua H Baba? Unajua watu washindaga tu kuambia ukweli. H Baba ni H Baba tu. Huo ndio ukweli. Ndio maana hata Mr. Nyadundo mnaona anatangatanga, aliimba ngoma ile tukafanya naye tena, sasa tuirudia, lakini haikuwa nzuri. Kasikize ujumbe wa ngoma hii, inaitwa Hatua kwa Hatua, ndio utaelewa.
Tutegemee labda kuishusha Yatapita pale trending number 1.
Hapana we, Simba ni mkubwa. Simba ni mkubwa, mwache Simba. Simba hana mshindani. Yaani unajua video moja ya Yatapita ya Simba ni sawasawa na video za Nyadundo 30. Hapa tunazungumzia habari za Yatapita inavyofanya vizuri. Kuna msanii wenu anatoaga video za harusi za 200,000, 150,000, laki, ndio anatoa hizo video, ndio maana hazifiki mbali. Hata ukiangalia kwenye tuzo msanii haingii, sababu video hazisisimui yani. Yani video anazotoa ni sasa na H Baba anazotoa. Kwa hiyo mimi na yeye hatupishani kitu. Hapa tunazungumzia Simba na video ya Yatapita, ile ngoma ni kali, video ni kali. Huo ndio uhalisia halisi. Tuongee mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi napenda kuwa mkweli. Nisema kweli leo nimeongea tokea tumefungua mwaka 2023, leo ndio nimezungumza. Tukija upande wa Yo Kiba, King Kiba. King Kiba ni rafiki yangu, ndugu yangu. Yaani ni jamaa yangu kabisa ambaye mimi naamini uwezo wake na nampenda pia. Ndio maana nikasema ushindani wa muziki huu tuache watu hawa wawili. Huo ndio uhalisia. Tumwache Diamond na Alikiba tu basi. Hawa wengine watengeneze njia yao nyingine mpya.
Unataka kusema Harmonize tumshindanishe na nani?
Ngoja nikwambie, mwaka jana mliona kila msanii alifuata timu yake. Haya, huyo Nyadundo alienda timu gani? Kwenda kuzindua? Umesahau kumbe. Muwe na kumbukumbu, alienda Singida. Hiyo ndio level yake. Na Chui alienda wapi?
Azam.
Ndio level yake. Simba na Yanga ni Diamond pamoja na Alikiba. Yo, hao ndio Simba na Yanga.
Hichi kinachoanza kutrend kwa sasa kwamba Diamond amehamia Yanga ni kama anamfuata Harmonize.
Hapana. Hapana, Diamond hajaenda Yanga. Diamond yuko Simba na Kiba ni mwana Yanga.
Sasa alisema anamfuata Manara lakini.
Yeye hajasema anamfuata. Kasema ataambatana na Manara lakini sio kwenye timu. Swala la timu ni swala lingine. Kwenye matatizo watu wanakuwa pamoja. Kwa hiyo swala la timu swala lingine. Diamond Simba damu. Diamond ilialia, Simba ilialia.
H Baba, hizi tambo za wadogo zako nazo Harmonize pamoja na Rayvanny, jinsi ambavyo unatembea kwenye video, pengine wewe unaonaje nani mkali zaidi hapo?
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Video ya Rayvanny ya juzi aliyotoa na Diamondplatnumz Simba ni kiboko. Tu tunaongea, unajua kuna watu wanachukiaga sababu tunaongea ukweli. Huo ndio uhalisia halisi. Nyadundo awekezi kwenye video, ndicho kinachomkosti. Ukifanya video za harusi, hii inaonekana hii ni harusi. Video ya 100,000, 200,000 hizo ni za harusi. Wekeza kwenye video zako. Ukitazama ngoma ya Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond, hata kama una bifu lako lazima ukae pembeni. Kwanza kahesabu wale watu wako wangapi. Angalia cost, watu wamekula suti wote. Sasa tunataka tulinganishe na nini? Tuongee ukweli na uhalisia. Tuanzie hapo tu. Unajua mwenye roho mbaya tutamjua. Haya, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba. Leo Chibaba anavaa shati, nimekula. Hebu angalia nilivyovaa. Wasafi Bet imesaini mkataba jana upya. Jamani nyinyi bana, acheni masiala, mkataba mpya Wasafi Bet. Na kesho kutwa naenda kusaini mkataba mwingine tena wa Magic Builders International Limited. Na naenda tena kusaini mkataba mwingine na Simba wa Bahari.
Okay.
Kwa sababu Baba Levo ni ndugu yangu. Alipo Baba Levo, Chibaba yupo.
Okay.
Chibaba, kuna skendo ambazo zinaendelea kila Diamond anapotoa ngoma, zinasikika labda kaiga hichi, watu wanafananisha na Asake. Lakini juzi kati hapa Vanilla kupitia nyimbo ya Yatapita.
Saa ngapi sasa?
Kupitia nyimbo ya Yatapita alitoa kipande cha nyimbo ambayo amesema yeye mwenyewe pia ameibiwa melody pamoja na beat, kama uliona katika unaweza ukasema.
Kashfa ambazo Diamond kila siku anaendelea kuzipata.
Jamani, unajua inabidi umzungumzie Diamond na inabidi umuongelee Diamond ili mambo yaende. Kufanana kwa wimbo, nyimbo ni jambo la kawaida. Uzuri Vanilla ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kabisa mimi. Mdogo wangu kabisa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anatoka Mwanza na anafanya vizuri. Mimi namkubali Vanilla, Mungu amsaidie na aendelee kufanya vizuri na Mungu amsimamie. Lakini Simba ni mtu mwingine. Simba ni mtu mwingine. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida ndugu zangu. Mimi niwaambie tu ukweli. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida. Au wewe kufananisha ngoma yako na mtu mwingine ni kawaida. Hizi melody zishaimbwa tokea zamani. Melody zote za muziki unazozisikia wewe sasa hivi zishaimbwa miaka hiyo ya nyuma. Usije ukatoka leo tukasema mimi hii ndio melody yangu. Ulisajili wapi? Uliitoa wapi wewe melody? Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake ipeni. Diamond kafanya vizuri na mara nyingi wa ngoma yote ya Diamond siku zote ngoma likiwa nzito nzito, maneno yanakuwepo, lakini Diamond sio kushindana naye. Diamond ni mtu mwingine. Mimi kwanza sasa hivi nisema kabisa, nikiona mtu ashindana na Diamond, kwa sababu natembea na Arabi kabisa, ni kukamata unaweka ndani akae kwanza atulie.
H Baba, just tuambie.
Si muda, tumpe heshima yake Diamond. Yaani unajua kuna muda wa Tanzania tumpe heshima Diamond, tumpe heshima. Tusiongee masiala. Mimi nawaambieni huu timu wenu utawasababishieni matatizo. Mimi nawaambieni ukweli. Diamond ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike, tumpe heshima yake. Alikiba ni mtu anatakiwa kuheshimika, apewe heshima yake. Msilinganishe hivyo vitu kabisa, naambiaga kila siku.
Okay, tukimalizia na swali hili H Baba, kuna watu ambao wanadai kwa
Nyinyi mnafaa masiara nyinyi. Wewe kuitangaza Bongo Flava mpaka leo kuwepo sasa, nyinyi mnafaa mchezo?
H Baba, kuna watu wanasema kwamba Rayvanny anajitafuta kupitia Harmonize kwa sababu kila anapofika Harmonize, Rayvanny naye anaenda.
Hawezi. Rayvanny hamna.
Mfano wa kwamba Harmonize alivyoanza na Kajala, Rayvanny basi naye akamchukua Paula, lakini sasa hivi pia Feza Kessy ameonekana tena akiwa na Rayvanny, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutrend akiwa na Harmonize.
Hapana.
Hili unaliwekaje wewe kama wewe?
Jamani, level ya Rayvanny kiukweli ni kubwa. Najua kuna utimu, kuna watu mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, lakini litawauma. Hilo huwa linawauma, na nawaambia ukweli, mimi ni msema kweli. Mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, ila niwaambie tu ukweli, Rayvanny anawekeza kwenye mziki wake. Rayvanny amuigi Nyadundo hata siku moja, na hajawahi kumuiga. Fuatilieni hicho kitu, angalia ni nani alivujisha voice za mwenzie.
Lakini sasa alisema kwamba Rayvanny kavujisha,
Tuende taratibu. Si Nyadundo alivujisha?
Rayvanny kavujisha nani?
Nani alivujisha voice? Tunazungumza voice wakati wapo.
Harmonize yani.
Sasa alimvujishia mwenzie ili iweje? Alitaka kumshusha mwenzie?
Alitaka ulimwengu ujue ubaya wa Diamond.
Aya, ujue umeenda polisi wewe, unataka Rayvanny afungwe, ingekusaidia nini?
Lakini Diamond hilo Harmonize hilo alikataa.
Twendeni kwenye uhalisia. Wewe ni binadamu, swala polisi na swala sasa la mahakama, jamani, tuwe na huruma.
Sawa.
Usichochee uzito wa jambo. Ile ilikuwa ni kuchochea tatizo. Unashadadia kitu ambacho sicho. Mwenzio akipata matatizo wewe unafarijika nini wewe? Ushindani kama huu, mwacheni Rayvanny awepo. Haya, ulipiga kelele zote ukasindikiza polisi. Haya, nini kilichofuata? Mwanamke huyo ndiye akaja akakuacha. Haya, leo tena mkarudiana akakuacha tena. Na juzi nilimwambia mama, ukiondoka safari uondoka na gari. Kwa hiyo nikawa nikichochea, mwana naona acha nikomeshe, akatoa na kadi. Kwa sababu H Baba akasema acha nikomeshe H Baba. Kumbe hivyo kadi, mama akaniambia kadi tayari, nikamwambia mama sepa.
Twende kwenye kumaliza ili uingie kwenye event. H Baba amerudi rasmi.
Ya.
Ndugu yetu Mwijaku ametangaza kurudi rasmi Konde Gang.
Hilo neno kubwa. Nani? Nani?
Mwijaku,
Huyu ana ngojeni niwaambie kitu kimoja. Nishagawahi kuambia kitu kimoja. Ukiwa ndumila kuwili, kigeugeu, huna msimamo, huwezi kukaa sehemu moja. Na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, kutokuwa na msimamo ni kitu kingine. Mimi tokea nimetoka kule ushaona mimi najipendekeza. Tuongee uhalisia. Nifuate nini sasa? Diamond mimi ananipa fedha nyingi na kula hela za Diamond nyingi. Acha Wasafi Bet. Na leo hapa namsubiri akija. Sikosi milioni 10. Sasa yule haridhiki na huwa hatosheki. Yeye anataka kila siku apate huko apate huko, apate. Ridhika na unachokipata. Unataka kupata kote kote ili iweje? Uende kwa Alikiba wewe, kwa Nyadundo wewe, uende kwa Diamond wewe, uzunguke kwa wanawake wote wa mjini wewe, usijui kwa nani mtu maarufu wewe. Hakuna maisha hivyo. Ndio maana H Baba nipo na Simba Dangote Platinum, nipo Wasafi Bet, nipo Magic Builders, na sasa hivi naenda kusaini mikataba mingine kwa sababu mimi ni mtu ambaye nachapa kazi, nafanya kazi na mnaniona. Ndio balozi pekee ambaye nachapa kazi, unaiona kazi kweli mtu anafanya kazi. Sina kona kona mimi hata siku moja.
Turudi kwenye muziki wako H Baba. Vipi ulituahidi albamu? Albamu vipi inatoka lini?
EP inakuja. EP inakuja. Kuna goma na Simba, kuna goma na yo.
Kuna goma na watu wengi sana, wasanii kibao, na Marioo mdogo wangu atakuwepo. Kwa hiyo sina haraka kwa sababu napewa, wanasemaje? Ya, ni kaka anapewa thamani yake kwa sababu mimi naishi na wadogo zangu vizuri na nawaheshimu na nitaendelea kuheshimu. Hilo ndio kubwa.
Ikitokea Harmonize amekucheki DM mfanye kazi pamoja, utakubali utakataa?
Ni msanii wa wapi? Msanii wa wapi?
Wa Tanzania.
Tu nilikuwa ngoma yangu. Mimi sijui. Unasema kuna msanii alishirikishwa mle ndani? Mimi huyo bana, mimi huyo nishamsahau bwana. Mimi huyo nishamsahau kwa kweli, nishamsahau kwa kweli kabisa, nishamsahau. Hilo ndio jibu sahihi kwamba unapoishi na mtu kwenye wema na yeye atakutendea wema. Ukiishi kwa ubaya na wewe utatendewa ubaya. Juzi katangaza magari yale, wewe unagawa magari, nagawa magari. Magari aliyonyang'anya wasanii wake anakuja kuwapa watu wengine. Sasa wewe ni mnyang'anyi tu. Unakuwa unanyang'anya afu unagawa mnyang'anyi. Tumia akili na busara afu usiwe limbukeni wa magari. Nawaambia Nyadundo mdogo wangu, usiwe limbukeni wa magari. Mimi leo nimekuja na pikipiki. Naambia ukweli. Mimi ni mkweli. Leo mimi nimekuja na pikipiki. Nimekuja na pikipiki yangu. Hii hapa funguo. Sio ya gari, hii hapa pikipiki. Nimekuja na pikipiki hapa kwenye shughuli ya mdogo wangu Marioo. Usiwe mshamba wa magari. Unajua msanii anataka kushindana na watu magari. Unaweza kushindana na Diamond? Unashindana na Diamond kuhusu magari yapi kwanza? Sababu kusanya magari yako yote hayafikii thamani ya gari hata moja Diamond Platnumz Simba. Moja tu yoyote. Ondoa lile Rolls Royce lile, weka pembeni. Njoo yale mengine yale. Black black yale weka pembeni. Haya, tumpe gari gani? Yuko hoi, nasikia sasa anaendesha Vitz. Sasa atulie, aache mbambamba mbwembwe nyingi za kusema mimi nagawa magari, kuwadanganya wanawake unagawaga magari, unagawaga magari. Hapana. Ulikuwa unalipa fadhila kwa kile ulichomfanyaga Kajala. Ulienda kulipa fadhila, sio unagawa magari. Ulilipa fadhila kwa kile ulichomfanyia yeye. Ulimkosea. Kwa hiyo ndio maana ukaona fresh. Uanza kuruhusu gari iondoke. Ninavyokujua kama ulienda kumdhalilisha Angela, mama yangu, binti wa kike akadhalilika, yule ananyang'anywa gari mbele za watu, hiyo ni aibu. Chidi ananyang'anywa gari mbele za watu, aibu. Kile ananyang'anywa gari mbele za watu, hiyo ni aibu. Msanii usiwe hivyo na roho hiyo, roho ya hivi haijengi. Usiwe limbukeni wa magari, fanya mziki wako tu. Watu hawajakupendea magari yako, hawajakupendea chochote, wamependa mziki wako. Fanya mziki. Na kushindana na Simba uwezi. Yaani hiyo ndio acha kabisa. Anza kushindana na mimi kwanza. Goma limetoka huko. Hatua kwa hatua. Ya mama. Bana anza kushindana na hilo goma kwanza. Kwa sababu yani mimi nimeachia tu goma. Hakuna msanii mkubwa lakini nipo trending na trend kwa sababu wimbo ni mzuri, video kali. Sasa mdogo wangu jifunze. Na mimi nimewekeza kwenye video zako zile zile za harusi. Badilika sasa. Mfuate Diamond Platnumz huko. Mamilioni 200, milioni 150, milioni 300 kwenye video. Achana na mambo ya 200,000, 150,000. Hizo tuachie sisi. Ndio tuna uwezo wa kupambana na hivyo vitu. Unataka kushindana na Rayvanny, jipange mdogo wangu sababu Rayvanny anawekeza. Huo ndio ukweli.
Baba, wewe Mwijaku pamoja na Baba Levo ni wote mko sehemu moja kwa Diamond Platnumz na wote mnachukua kidogo kwa boss Diamond.
Mimi nipo kwa bosi wangu Diamond.
Sasa vipi kuhusu kwa bosi wake Diamond Platnumz?
Nipo kwa bosi wangu Diamond. Sema H Baba yuko kwa bosi wake Diamond Platnumz. Yes, Simba.
Tukizungumzia kwenye maslahi sasa, wote mkiwa mnakula mkate mmoja, pengine maelewano yako vizuri, wewe Mwijaku pamoja na Baba Levo mkiwa kwenye familia ile.
Maelewano yapi?
Yaani kikazi, lakini hata nje ya kazi.
Hapana, mimi pale maelewano yangu yapo kwa Baba Levo, huo ndio ukweli. Mimi sipendi unafiki. Yule mwingine Mwijaku ni mnafiki. Mimi huwa siishi na wanafiki, Wasukuma wakai na wanafiki. Mimi siishi na mnafiki. Mimi Baba Levo ndo mwanangu, ndo naweza kuongea naye jambo lolote na tukashauriana. Mwijaku siwezi kukaa naye wala kuzungumza naye kwa sababu mimi yani sisi Wasukuma hatupendi watu wanafiki wanafiki. Ndumila kuwili, yani huku upo huku upo. Ina kwamba unachukua maneno huku unapeleka huku huku unapeleka huku unapeleka. Mimi hapana. Mimi hilo sipo kwenye hilo, ndio maana hata safari ya Kata niliwaambia jamani, kama huyu mwamba naenda mimi siendi. Ndicho hicho nilichowaambia, kama huyu mwamba naenda mimi siendi. Sasa hivi wenyewe wako Mbeya. Naongea uongo? Mimi mmeniona au safari zao mimi mmeniona? Tuongee ukweli tu kiuhalisia, niliwaambia mimi ni msema kweli. Mimi mnaniona? Mimi nipo zangu hapa, niko na Simba Dangote Platinum Diamond, mtu wa watu, baraa. Na kwenye hii ngoma yeye ndiye alinishauri akamwambia toa ngoma ya Mama Samia kuelekea birthday ya mama, na ndio wimbo ambao kila mtu kastuka kwanza. Ngoma linafanya huko YouTube, nyinyi mchaka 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 tu. Kuna swali lingine? Niende
Marioo ni msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka 2022, halina ubishi.
sana.
Lakini hapa katikati kulikuwa na maneno kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mawasiliano ya kutaka kumsainisha Marioo kwenye lebo ya WCB.
Lakini Marioo tukuona hakuresponse kwa ukubwa wake. Je, hii ni ile mbinu ya WCB ya kutaka yule ambaye mwenye nguvu kubwa kumweka kundini ili kumshusha nguvu yake kwa ujumla?
Marioo ni mdogo wake na Diamond Platnumz Simba.
Sio ukubwa wake unafanya Platnumz amlete kundini mwake.
Platnumz anaga mkubwa, yeye ndio mkubwa. Yaani Platnumz ni mkubwa. Kwanza sema Platnumz kwanza.
Platnumz.
Sasa ni jambo lingine. Diamond ni mkubwa. Ila Diamond ana kitu fulani, akiona wewe una kitu anakuita na kushauri. Alimuita Marioo, kama mliwahi kuona zile picha Diamond yuko na Marioo, ilikuwa Nigeria, sio ilikuwa wapi? Ni mdogo wake. Anamshauri, anaongea naye, anamshauri, anamweleza fanya hiki, fanya hiki. Ni mdogo wake.
Maneno machache kwenye hii albamu ya leo hii ya Marioo.
Album ni kali. Mimi sijaanza kuhudhuria leo, nilihudhuria kipindi cha kwanza kabisa ambacho anatambulisha zile ngoma na leo anazindua rasmi. Kwa mimi ni kati ya shabiki yake na pia nimekuja kumsupport mdogo wangu sababu mdogo wangu anajua. Mimi napenda watu wanaojua. Ndivyo nilivyo. Ukiwa hujui mimi nasema hujui. Sasa hivi Nyadundo hoi, uandishi umekwisha. Anadandia sasa hivi nyimbo za watu wanazunguka huko. Nimemwona juzi huko na nani yule, kuna msanii wa Rwanda yule, nani anaitwa yule? Aitwa nani yule bana yule? Msanii wa Rwanda. Bruce Melodie. Niliwaona bana. Lakini mimi bana simsema kweli. Acha naongea ukweli. Bruce Melodie hongera sana kwa sababu Bruce Melodie ndio aliyefanikiwa kumngoa yule dada aliyekuwa pale kwa Mr. Nyadundo, kama mnamkumbuka yule mzungu yule mwingine yule. Nani anaitwa? Yule mwingine yule. Brianna bana aling'olewaga na Bruce Melodie na akatoka hapa kwenda Rwanda. Kwa hiyo juzi nimeona wamekaa kama kinafiki hivi, alafu mtu ajifaiti anamwombea sijui msamaha Diamond. Kwani Diamond kafanyaje? Yeye alisema show yangu imeahirishwa. Kuna sababu. Hakukuomba uzungumzie show yake, wala sio sababu. Wewe umekaa na mume mwenzio, mngejadili kuhusiana na Brianna kwamba ilikuwaje, katokaje hapa mpaka kwenda Rwanda na yeye ndiye alikuwa anaishi naye. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mwe makini kwenye hivi vitu. Mimi ni msema kweli na hilo ndio tatizo, naongea ukweli watu wananuna. Lakini ndio kweli bana. Bruce Melodie big up sana. Na kwa dada mtu Brianna, na Brianna uliwahamisha kutoka Tanzania ukapeleka Rwanda, hongera sana. Big up sana. Na kukubali. Mr. Nyadundo roho inauma hata pale mlipokuwa mmekaa alikuwa anatamani kurukia, lakini basi tu. Huo ndio ukweli.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.